Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya sakata kubwa ambalo linaikabili klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni kuhusiana na kushindwa kulipa fedha za usajili wa golikipa Aboutwalib Mshery. Ifahamike, Aboutwalib Mshery ni miongoni mwa magolikipa ambao walikuwa na kipaji kikubwa sana katika timu ya soka ya Mtibwa Sugar iliyopo mkoani Morogoro katika viunga vya Manungu. Lakini kwa upande mwingine, Yanga Sports Club waliweza kumsajili golikipa huyu kuja kuwa golikipa wa mbadala wa magolikipa Djigui Diarra ambaye aliweza kujiunga na kikosi cha timu ya taifa ya Mali kilichokwenda kucheza michuano ya AFCON kule nchini Kameruni. Lakini kwa upande mwingine ifahamike, Yanga Sports Club wakati wanakamilisha dili la kumsajili golikipa huyu, basi wakati Yanga wanakubaliana uhamisho wa kinda Aboutwalib Mshery kutoka Mtibwa, basi walitaka kulipa ada ya uhamisho kwa mikupuo miwili, lakini Mtibwa Sugar walisema wazi kuwa wao wanachotaka ni pesa yote kamili, kwa kuwa hawana haraka na pesa hiyo. Mtibwa ikaomba ipewe tarehe maalumu ya kulipwa pesa yao yote. Yanga wao walisema pesa yote italipwa Disemba 30 mwaka 2021. Mtibwa walikubaliana na hilo kwa kuwa waliamini wananchi ama Yanga watakamilisha kile kitu ambacho wameweza kukiahidi. Ule muda wa Mtibwa kulipwa ama kuingiziwa pesa zao ulipofika, haikutumwa hata senti kutoka kwa Yanga. Mtibwa waliwavumilia kwa wiki mbele, kisha kuwapigia kuomba feedback kuhusu fedha zao za usajili wa Aboutwalib Mshery. Majibu ya muda wote kutoka kwa Yanga yalikuwa tunashughulikia, tupo kwenye mchakato, lakini Mtibwa walisema wapewe tarehe nyingine sahihi ya kuingiziwa pesa yao. Yanga wakatoa tena ahadi nyingine. Usiku wa deni hakukawiwa kukucha. Ilipofika tarehe, simu zilikuwa hazipokelewi na viongozi wa Yanga. Mtibwa walituma email kwa message za WhatsApp na simu za kawaida, ila hawakupata majibu kutoka kwa Yanga Sports Club. Katika harakati za kuhitaji mzigo upatikane, CEO alionana na viongozi wa Yanga Februari 23 pale Manungu mbele ya mchezaji, wakaahidi kulipa siku ya Jumatatu, ila ikapita hakuna pesa. Danadana zimekuwa nyingi mpaka ileo kuhusiana na klabu ya soka ya Yanga Sports Club kulipa fedha ya golikipa Aboutwalib Mshery. Kwa hiyo mpaka sasa kwa mujibu wa Tobias Kifaru, huyu ni msemaji wa klabu ya soka ya Mtibwa Sugar, kwa upande wake ameweza kutoa maneno mazito na kuona kwamba Yanga Sports Club wanawachezea kizungumkuti kwa sababu kila wanapoahidi tarehe basi hawatimizi kama wanavyoahidi. Kwa upande mwingine ifahamike, Mtibwa Sugar kwa upande wa viongozi na wao, kwa sababu ukiangalia Mtibwa wao wanadhaminiwa na kiwanda kile cha Mtibwa pale Manungu. Kwa hiyo kwa upande mwingine mwekezaji anapouliza vipi kuhusu fedha ile mliyosema ya usajili, viongozi wanashindwa kutoa majibu sahihi kwa sababu wao wenyewe pia wanapigwa danadana kutoka kwa viongozi wa klabu ya soka Yanga. Kwa hiyo ukijaribu kuvaa viatu vya Mtibwa unaachia mchezaji wako tegemezi. Ukiangalia Aboutwalib Mshery alikuwa ni tegemezi na anaoza katika klabu ya soka ya Mtibwa Sugar. Hii ni kutokana na jinsi ambavyo alikuwa akiwapanga wachezaji. Vile vile waliweza kuwapa nafasi zaidi ya mara nne Yanga kuhusu swala la kulipa fedha za Aboutwalib Mshery, lakini Yanga bado wakaendelea kupiga danadana na simu Yanga hawapokei, text ya wajibu, na kiongozi mmoja anakujibu kwa dharau kwamba tutawalipa tu. Unajua ni vitu ambavyo vina trend sana. Sasa kupitia ukurasa wa Simba Sports Club, kupitia kwa afisa muhamasishaji, afisa na meneja habari wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Ahmed Ally ameweza kuingilia kati sakata hili la Yanga kudaiwa na Mtibwa Sugar. Ahmed Ally anasemaje? Kupitia ukurasa wake wa Instagram anasema hivi: tucheze friend mechi moja, halafu mapato yote mchukue nyie mkalipe deni la watu. Ni mbaya sana kula mali ya mnyonge, ila nyinyi hamuaminiki, hata hayo mapato mnaweza msifikishe. Ni maneno mazito hayo Kutoka kwa Ahmed Ally akimaanisha kwamba mapato ambayo anayapata kutokana na jinsi ambavyo wanaingiza mashabiki uwanjani basi huenda asifike TFF kwa mujibu wa Ahmed Ally. Na kwa upande wake Ahmed Ally anasema ni mbaya sana kula mali ya mnyonge. Ukiangalia Mtibwa ni timu ambayo inajikongoja kiupato ukilinganisha na klabu hizi kubwa kama Azam, Yanga na Simba. Kwa hiyo kwa upande mwingine Yanga walipe deni la watu bwana. Hiko ndicho kilichojiri kuhusiana na Yanga Sports Club kushindwa kulipa fedha za usajili wa Aboutwalib Mshery. Wewe kama ni mdau wa soka, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na sakata hili. Kwa upande wako unaongelea vipi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.